Vilio vimetawala nyumbani kwa mwanamke aitwaye Elizabeth Ngaza. Leo tunaingia katika eneo la nyumba ya Elizabeth Ngaza iliyopo Chanika, mtaa wa Viwege, kata ya Majoe, jijini Dar es Salaam. Mpaka kufika katika eneo hili, hali ilikuwa ni vuta nikuvute, madimbwi kila kona, na hii ni kutokana na mvua za masika zinazoendelea kunyesha. Na sasa tumewasili. Huzuni imetanda baada ya kutokea tukio la kushtua la mauaji hayo ya Elizabeth na anayedaiwa kuuliwa na mwanaume aliyekuwa ameachana aitwaye Michael Chigoma maarufu kama Pepe. Ni tukio la kusikitisha ambalo limeacha vilio na simanzi kubwa kwa familia ya marehemu Elizabeth. Kabla ya mauaji hayo, inadaiwa Elizabeth alitishwa na mwanaume huyo Michael Chigoma baada ya kuachana naye. Kauli kama vile nitakuonesha, hunijui, utanitambua, utajuta na nyingine nyingi zenye kuashiria vitisho zilikuwa hazikauki masikioni mwa Elizabeth zikitamkwa kutoka kwenye kinywa cha mwanaume huyo. Pengine ni mazoea, pengine ni kuamini asingeweza kumfanyia unyama, au pengine kwa imani zetu za kidini tunasema tayari siku zake zilishafika, hata angefanyaje. Lakini imetokea katika hali ya kuhuzunisha na kuacha simanzi kubwa kwa familia. Daily News Digital bado yuko hapa nyumbani kwa Elizabeth, huku maandalizi ya kuhifadhi mwili yakiendelea. Na sasa namgeukia mtoto wa marehemu aliyetambulika kwa jina moja la Esther.
Cha kusema.
Pole sana.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Tukio hili kwako wewe lilitokeaje yani?
Mimi sikujua, nimekuja huku ndo nimeambiwa.
Ulikuwepo wapi wakati huo?
Mimi nimeolewa, nipo huko.
Ulipata labda taarifa zozote labda za ugonjwa wa mama?
Sikupata.
Kwamba ulipata tu taarifa huko yani baada ya kuambiwa tayari ishatokea?
Ndiyo, ndo leo ninavyokuja huku ndo nimeambiwa.
Aha. Siku yoyote mama pengine hali ishawahi kumtokea kwamba akawa anaumwa mpaka ikamtokea labda at least hata kuzimia?
Hapana, sijasikia mimi.
Rehema Ngaza ni mdogo wa marehemu Elizabeth, anaeleza mengi kuhusu dada yake.
Kiukweli tukio linaumiza, linaumiza sana. Ni tukio la kinyama, yani sijui ulielezeje, tukio halijakaa vizuri. Sawa, yule ni dada yangu, sio kwamba natetea, lakini hata jamii kiujumla tu inavyomzungumzia, hana skendo ya magomvi na mtu. Ugomvi ambao tunaojua ni yule mume wake ambao waliachana. Kwa yule mwanaume alikuwa anatakiwa aachane. Maana kokote akimkuta, matukio mengi yashatokeaga sana. Kwa siku alikuwa amepanga hapo bondeni. Amekaa amelala na watoto wake mabinti, yule pale na mwenzake yuko mlio mkubwa zaidi yao amelala. Kafika kakanyaga mlango kaanza kumbaka. Ikabidi watoto ndo watoke nje. Umeona? Mara kwa mara tu akamzuia njiani, siku moja akambeba begani kaenda naye nyumbani kwake. Akamfanyia vitu vibaya mpaka akazidiwa, baadaye akatoka akasema yani mimi amenikamata tangu saa 4 mpaka saa 7 sijui saa 8 yeye ameishiwa nguvu. Kwa hiyo matukio yalikuwa endelezi. Umeona? Ikafika kipindi hata hapa hadi mjumbe anakaa nyumba hapo. Ikaja ikabidi akampiga marufuku. Inabidi sasa wewe imetosha huku sio unakanyaga. So majirani wote hapa ndo walikuwa wanamuokoa. Wanaweza kumfanyia vipi mpaka akaishiwa nguvu. Anapiga kelele, watu wanakuja vipi? Anasema huyu ni mke wangu, mwacheni. Kwa hiyo mimi namfanya chochote. Sasa nakwambia ana njaa, anawapa 1000, kuna siku akawapa 1000. Kama ana njaa kamleteni maandazi. Umeona? Kwa hiyo hivyo, yani matukio yameendelea hivyo, mwisho wa siku ndo akawa amemtishia. Umeona? Mimi wewe unajifanya mjanja na kufanyia kitu kibaya. Yaani lazima kufanya kitu cha ajabu. Kwa hiyo sisi baada ya tukio hili kutokea, tunamshukuru Mungu, hatujaona kwa macho tuseme tunamhukumu, lakini kulingana na vitisho afu na tukio jinsi ulivyomkuta ndani, inaonekana kafanywa vitu vibaya. Kwa sababu pia hizo nguo zimekutwa pale, pedi pembeni imetolewa, na waliomwona jioni wakati anarudi kazini alikuwa na sketi na blouse. Imekutwa sketi ipo imevuliwa na hiyo nguo ya ndani imetoka pembeni na iko na pedi iko pembeni, ila yeye amelazwa kifudifudi huko vile. Kwa hiyo ni inaonyesha kabisa kiujumla hivyo. Kuna siku nakumbukaga ilikuwa muda sana, tulitokaga hapa hadi usiku tukaenda serikali za mtaa pale, tulishawahi kwenda muda sikumbuki hata siku mwaka juzi mwaka lini. Umeona, tukaenda kwa sababu nyumba nzima inatuletea fujo, nyumba nzima tuko na mama kaja kubomoa pale mlango kabisa, tukasema hii sasa imezidi. Tukaenda pale tukaambiwa anatakiwa askari akakamatwe, askari jamii sijui nao ndio hivyo, ni hela, mnarudi unakuta nyinyi mambo mengi mnaachana naye.
Basi yanaenda yanaisha, lakini matukio yakawa tu yanajirudia rudia, basi hamna chochote kilichoendelea.
Mama mzazi wa Elizabeth anayedaiwa kuuawa na mzazi mwenzie anaeleza mwanaye alivyokutwa bila nguo na hivyo kuwa na wasiwasi huenda alibakwa.
Basi nikaja hapa. Nimefika hapa nikaambiwa kwamba tangu Ijumaa kuamkia Jumamosi hawajamuona, Jumapili hawajamuona, Jumatatu alikuwa anapika kwenye shule fulani hivi. Sasa wakaona funguo waje wafate funguo. Wakaja moja kwa moja wakaingia mpaka ndani, wakakuta yupo kitandani amelala. Amefunikwa shuka vizuri na neti imechomekwa vizuri. Unaona? Wakachungulia sana, wakasema huyu mtu atakuwa ndio, wakatoa ripoti. Basi mimi nikaingia nikaangalia tu, nikasema haina haja ya kufunua. Wakasema mpaka aje daktari aje kupima, haina haja ya kusogea sogea pale. Tumelala. Leo wamekuja wale wakubwa, wamefunua pale, tumeona jinsi mwili ulivyokuwa. Mwili marehemu alilala hivi kwenye godoro hivi.
Nini kiliendelea baada ya hapo na vipi ulipata taarifa hizi?
Tukio hili mwisho siku ya Ijumaa niliongea naye kwenye simu jioni. Mimi niko shamba, niko Kisarawe. Nikaongea naye akaniambia, mama, nikipata hela nitakurushia hela. Nikasema haya, kesho au kesho kutwa. Jumamosi nikashinda simu haipatikani. Jumapili tukashinda simu haipatikani. Jumatatu nikapigiwa simu na baba aliyenipeleka shambani. Akatuma bodaboda, akaniambia huyo bodaboda unavyomuona uje naye moja kwa moja, Mama Esther anaumwa. Basi nikapanda moja kwa moja tukaja. Nimefika hapa kama saa 1 hivi. Nikafikia kwa yule baba. Nimefika wamenipa chakula nikala, nikawauliza kwani vipi? Wakasema mwanao anaumwa. Wakasema kama anaumwa kwa nini msimpeleke hospitali? Wananidanganya, wanasema walimpeleka amerudi ila amekosa wa kumhudumia. Nikajipa moyo. Nikafika hapa. Baadaye akaniambia yule baba akasema, mama, kusema ukweli mwanao amekufa.
Wakazi wa eneo hili wakiwa katika huzuni ya kumsindikiza ndugu yao, wanaeleza nini juu ya kifo hiki chenye utata?
Marehemu ni mtu wangu wa karibu kama jirani yangu, na alikuwa mcheshi kwa kweli kwa kila mmoja.
Tukio hili kwako wewe umelipokea vipi?
Kwa kweli ni la uchungu. Sababu hata Ijumaa mara mwisho ametoka kazini ameniita hapo, tumetaniana mpaka saa 2, ananiambia naenda kulala. Kaniita, nikamuitikia, sasa naenda kulala. Kaambia haya. Tukaa hapo kwa kweli sikumuona tena. Siku ya Jumamosi asubuhi tukajua hapa kulikuwa kanisani kuna mkesha, lakini kumbe siku kulikuwa hakuna mkesha. Tukategemea labda ameenda kwa wakwe zake, atarudi baadaye, au ameenda shamba lake la mpunga, atarudi jioni. Kimya. Tukasema labda bado ana harakati zake. Jumapili nayo kusema kanisani labda kaenda, hatukumuona tena. Jumatatu jana anahitajika kazini, kuna ufunguo wa kazini. Sasa tunafanyaje? Madam kaja asema tunahitajika funguo. Mmeendelea kumpigia simu, sasa tunampigia lakini hapatikani. Sasa tunafanyaje? Tuna kaka yetu hapa mjeshi. Tukasema basi ngoja tujaribu kuingia kwake, maana kila anayesema anasema hajui. Kule kwa mamake alipigiwa simu akasema kule hajafika, kwa mdogo wake hajaonekana. Sasa tunafanyaje? Ndio tukazunguka, kuna dirisha hapo liko pande huu. Tukachungulia hapo tukasema zile pale ndo ndala zake na kila sehemu wanaenda nazo. Tukafanya tukamuomba kaka, tukaingia ndani. Akasema mna kitandani pana mtu amelala. Tukamwambia kweli? Akasema hapa pana mtu. Njoeni. Ndio ile kuingia ni kweli yeye.
Hiyo ni kweli, malalamiko ni ya muda mrefu na taarifa kweli, tarehe 15 mwezi wa 4 2024 yule marehemu alikuja serikali ya mtaa kanikuta mimi kutoa malalamiko hayo, na nikamwandikia barua ya kwenda polisi kwa ajili ya tukio hilo, sababu hilo tukio si la kwanza wala la jana, malalamiko ni ya muda mrefu na hata majirani wanafahamu hayo malalamiko yao au mgongano ni wa muda mrefu, ila mara ya mwisho tarehe 15 Mwezi wa 4 ndio nimwandikia barua kwenda polisi kwa ajili ya tatizo kwamba anamfukuja kumfanyia fujo. Na bahati nzuri na yule bwana nikakutana naye ana kwa ana, nikamwambia sasa, wewe huyu mama ameshaachana, sasa hii kelele ya kila siku inakuwaje, huyu atakupeleka baba? Akasema basi mzee Daudi nimekuelewa. Kwa hiyo hata yule bwana nilikutana naye nikamweleza kwamba mke wako kachukua barua kwenda polisi.
Na pengine alipoenda polisi, pengine alileta mrejesho wowote kuhusiana na kesi inavyoenda?
Hapana, baada ya kumwandikia kwa kweli sijapata mrejesho wa aina yote. Labda kwa kuwa ni ofisi tuko wengi, ila kwa mimi mwenyewe binafsi sikupata marejesho wa aina yote.
Baada ya kumtafuta akiwa haonekani, kuna mwalimu ambaye anafanya naye kazi alikuwa na funguo ya shule. Kwa hiyo yeye akaja wakaja kunigongea mimi ili nikawasaidie kumwangalia huyu mtu kwa dirishani, kwa sababu wao wameshindwa kupanda. Kwa hiyo mimi nilivyokuja nikapanda dirishani, nikaona simuoni vizuri, wale wamama akiwa wananisubiri chini. Wakanambia basi sogea mlangoni tuangalie milango kama imefunga. Baada ya kugusa kwa mguu nikakuta milango iko wazi. Nikaingia ndani. Nilipoingia ndani chumba chake pale, wanaambia chumba chake niko na hao wanawake. Kufika pale chumbani nikamkuta yule mama amelala. Nikamwambia bwana yuko ndani amelala, na ulalaji wake amelala kifudifudi. Unaona? Baada ya kumwangalia kwa mbali, nimesimama mlangoni, kwamba yule mama tayari ameshaharibika mwili wake. Unakuta shingoni huku kumeoza na mkono umejaa, umevimba. Na ukimwangalia kwa chini huku kama anaonekana kama kapasuka au kama utumbo unaonekana. Nikamwambia mbona anaonekana kama ameshakufa, njooni mshuhudie. Kwa hiyo mimi nikawaachia wamama waendelee kumwangalia. Baada hapo mimi nikawaachia hawa mama ili wao wawapigie nani, watendaji, wenyekiti. Baada hapo wakampigia mwenyekiti huyu hapa. Kwa hiyo huyo ndo akatoa taarifa polisi, polisi ndo ikaja.
Mtazamaji, godoro hili ndilo anadaiwa kulala marehemu Elizabeth umauti ulipomkuta. Kifo cha Elizabeth kimesababisha simanzi kubwa kwa familia na marafiki zake. Daily News Digital inatoa pole kwa familia ya marehemu na kuungana nao katika kipindi hiki kigumu. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kubaini wahusika na kuleta haki kwa mtu aliyesababisha kifo cha Elizabeth. Endelea kufuatilia zaidi Daily News Digital ili kupata taarifa zaidi. Mimi ni Shununa Haji.